This is Voice Shift. Naitwa Mr. Ndoje. Siku ya leo bwana, tunamshukuru Mungu tumeamka wazima eh? Mbele yangu kama mnavyoona niko na maua. Ni hatari sana bwana. Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Furaha Bosco.
Wow, Furaha Bosco. Unaishi mitaa gani?
Bamburi.
Okay. Yes, mgeni wetu siku ya leo katika kipindi cha Voice Shift ndani ya Wednesday siku ya leo Januari, yani Wednesday ya naweza sema ni ya kwanza. Yeah, Wednesday ya kwanza katika mwaka 2026. So siku ya leo katika show ya Voice Shift tumepata kibali cha kukutana na mrembo wetu anaitwa Furaha Bosco kutoka Bamburi, Mombasa. Ya, atatuambia yeye ni nani na yuko hapa kwa ajili gani. Furaha Bosco, wewe ni nani?
Mimi ni msanii wa gospel na naikaa Bamburi, ni mzaliwa wa Bamba, sehemu inaitwa Jila, na nimelelewa Kaloleni na kwa saa hii naishi Bamburi.
Okay, tunafurahi kusikia utambulisho wako. Umesema wewe ni mwanamuziki wa gospel. Okay. Na kama mwanamuziki na kipindi kama hiki hapa katika nyakati kama hizi, we ni kijana, si ndio hivyo? Unapitia changamoto gani katika career yako ya muziki?
Changamoto mingi sana tunapitia kwa sababu utatoa kazi, utarajie ile kazi itaenda, lakini baadaye unapata bado subscribers wako kidogo, viewers wako kidogo, na isitoshe umetumia pesa, na ukienda studio haelewi kama hata wewe una struggle huko nje. Ile kitu yeye anataka tu ni pesa na akupee kazi yake.
Na kama msanii ni binti na unajua umesema unapitia changamoto za kifedha. Kama msanii wa kike unakutana na wanaume, maproducer, watu tofauti. Kama binti wewe ni changamoto zipi ambazo, yani ama mambo gani huwa huyapendi sana ambao unakutana nayo huwa yanakufanya unachukia?
So far kwangu mimi sijisifu sana, lakini sijapatana na changamoto zenye wenzangu wanapitia, na nashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ukisikia wengi wa vile huwa wanaongea, ni aibu kwa mtu anayejua Injili na mtu anayejua kanisa vizuri, ni aibu, lakini saa zingine inabidi. Ukipata mtu ameangukia katika hiyo mtego, ujue ni kitu hakuwa na otherwise, ilikuwa lazima ifanyike. But for me sijaipitia challenge kama hiyo.
So kama usingekuwa yani, ama ninaweza sema unafanya unashoot na muziki peke yake ama kuna shughuli nje ya muziki pia unafanya?
Au mimi nafanya biashara tu za kawaida, kama wanabiashara wengine.
Vizuri. Na unafanya issue ya yani muziki ambao wa Injili. Je, unapata support gani kutoka katika kanisa lako?
Support kutoka kanisa langu iko support tunapata, lakini si vile tunatarajia, ambapo kanisa ingekuwa ya kwanza kutushika mkono. Kanisa wangekuwa watu wa kwanza kusema huyu ni uzao wa kanisa letu, waseme wanakushika mkono. Lakini sana sana nashukuru sana familia yangu, maana wamenishikilia mkono kiukweli. Na tumai uliona ile siku tukiwa pale kwa Coast Gospel Awards. Some of my friends pia na wale tunafanya kazi na wao hapa na pale, sana sana wananisupport sana sana.
Wewe ni mmoja ambao ulishinda tunzo mbili katika Coast Gospel Award, tunzo mbili. Imekuongezea nini baada ya kushinda ile tunzo na katika career yako ya muziki?
Kwanza imeniongezea nikuwe na motisha ya kuwa huu mwaka 2026 lazima nifanye vizuri kuliko mwaka jana. Na pia imeniongezea motisha ya kuwa ni lazima nikuwe na kazi mpya. Yaani nifanye vitu mpya kila siku.
Nisirudi chini, nizidi kuendelea mbele na nipambane kabisa kadri ya uwezo wangu kueneza injili ya Yesu.
Ungepewa nafasi moja tu ama dakika moja tu ya kuzungumza pengine na serikali kuhusu wanamziki ama yani kama wewe wanamziki hususan hapo wa Coast, ungeiambia nini serikali ama ungemwambia nini kiongozi wa Kenya katika namna kusapoti mziki wa gospel hapa Mombasa ama Coast Province?
Mi ningewaambia kama mimi Furaha Bosco, ningeweza kupatana na wenye wanatusimamia, especially mmoja mwenye nilisikia akitajwa hapo na ni mtu tunatoka area moja, anaitwa Fikirini Jacob. Ningeweza kumwambia akuwe anatuangalia, especially kwa hiyo sekta yako, akuwe anatusupport, aangalie, asibase na mahali moja, akuwe pia anaangalia the talent watu wengine wako nazo, because yeye ako na uwezo wa kufanya watu kama sisi tufike pale juu. Ako na hiyo uwezo kabisa. Pia gavana wetu Mung'aro ako na hiyo uwezo, pia gavana wetu Abdulswamad hapa pia ako na hiyo uwezo. Yani in short, costs yote kabisa wako na hiyo uwezo wa kutusaidia kabisa. Mahali wako wajue tunawahitaji, tunataka wakuwe karibu na sisi, watusupport na wajue tunapambana na wajue tuna the other way tunahangaika, kwa sababu kimapato still tunahangaika, kwa sababu kitambo pate uchange kidogo huku uchange kidogo kule uende studio. Tunataka tupate mtu atasema tuko na mfuko wa Coast Gospel Awards, kuna mtu amefanya vizuri, kama ile awards ilifanyika juzi, kuna mtu amefanya vizuri, wacha tumpe kitu fulani ili mfanye nini, impe motisha na aendelee mbele. Ndio utaona vitu mingi zitafanyika. So tasema ni our elder brother Fikirini Jacob, mahali huko, hebu consider hii, utuangalie kama Coast Region, the Gospel Awards, tafadhali tuangalie sana.
Yeah, baada ya kupost ile interview ya ile awards iliyofanyika pale ya yule DJ Nyota, watu wengi kwenye magrupu wetu walitoa sana hizo comment. Na kwa mfano kama mwimbaji ambao unashinda awards, unajua umetumia pesa kupiga kula na umehamasisha watu wamekupiga kula, unapewa tu kikombe peke yake bila kazawadi kokote kama umezungumza, wewe una feel nini yani?
Kivyangu mimi tunaanza Coast Gospel Awards ndo inaanza, and ukiangalia hata ukiangalia ile siku hatukuwa wengi, tulikuwa kidogo. So tulianza Malindi, nilikuwa 2024, and Malindi pia ilikuwa tu the same, tulikuwa kidogo. So tukakuja 2026 tulikuwa kidogo. So ni kama Star amejitoa. The same same tuseme pesa yenye sisi tuna vote ili watu wa nini wa tukue recognized, ndo the same same anatuplania the event. Ujue kila kitu si bure, so ana work hard kuhakikisha tuko na ile recognition. And mi napenda motisha sana wa Star kwa sababu ni wachache wanaweza kuwa na hiyo roho ya wacha nifanye hivi ndio ni wasanii wetu wakuwe recognized, at least tujulikane kuko na wasanii. So unaona hata mimi umeniita interview, isingekuwa Coast Gospel Awards ungenijua, but because of Star amefanya tumejulikana. Na pia for me, because of Star kuna vitu nitapata, kwa sababu the moment nilipost zile vitu I got some calls zenye 1 or 2 3 tuliongea na wao na tukosana nao. So mi naona Star alinifanya nikajulikana, na hata nikiangalia pia kuna some audio songs zangu kwa YouTube naona zimepanda, so naona ni kitu mzuri for the start kwa Star. Nitamwambia congratulations. So start next time kutakuwa sasa na hiyo bahasha, mwambie Star next time hakikisha kuna bahasha ndio vitu kama hizi zisifanyi.
Zifanyike. Bwana, hii ni show ya Voice Shift ya New Voices.
Real story. So ukiwa kwa restaurant, ukiwa kwa hoteli, bwana, hii ni time ya kuwatch show kubwa sana, show ambayo inabamba yani Kenya nzima sasa hivi, East Africa. Hii ndio habari ya mjini, Voice Shift. Nikuulize swali. Kitu gani kilishawahi kutokea kwenye maisha yako ambacho huwezi kukisahau?
Unanikumbusha mbali. Anyway, kitu chenye naweza sema kimenitokea kwa maisha yangu ni kupoteza wazazi wangu. Siwezi sahau.
Can you share the little story? This is the Voice Shift. Come on.
Nilipoteza wazazi wangu nikiwa, especially mamangu, nikiwa mdogo sana, na katika uzao wetu mimi ni wa pili. Tuko na number 1 msichana anaitwa Rehema, tuko na number 2 mimi, then tuko na Sharon, then tuko na Henry. Tuliachwa wadogo sana. Alafu after 3 years pia baba akatuacha. It was so painful and kuna vitu zingine sitaki kukumbuka, but kufika hapa mimi ni Mungu. Sahii niko na mtu naweza ita baba kwa sababu amenishikililia mkono, amenilea. Anaitwa Matano mwenye ulimuona juzi, na mamangu anaitwa Dora. Wamenishika mkono mpaka mahali nimefika. Wamefight. Hao wenyewe wamepitia makubwa sababu yetu. But hatuna otherwise, ila unajua kuna vitu zingine huwezi ambia mtu. You really need your true mom umweleze what you are going through. But sometimes unajipata hakuna. That's where that my aunt anaingililia sasa. So sometimes tunapitia tough times. Maybe it's a story for another day, but there's a day I went through a lot. A lot. Mpaka I thought I was losing it. But because Mungu alisimama na mimi and Daddy Matano pia akasimama, hakuniacha. Huko kwingine alikuwa na nini, but akikuja kwangu ananiambia, daughter, you will survive. Hii nayo itapita. So I don't see na ile, sijui nitamappreciate vipi kwa ile upendo ametuonyesha. Unajua ni kidogo, ni kidogo sana wenye wanaweza shika mtu mkono na pia kuna watoto yake. And kati wote kabisa nashukuru sana kwa sababu hata huyu my aunt pia naye alikuwa akipatwa na shida anaambia ndugu zake. So these people wamekuwa wanagather together na kutusupport mpaka tumefika mahali hapa. Though shida haziishi, kuna vitu.
Come on. Jamani, hata kulia, but anyway, tutamhost next time, tutapata hiyo story, na najua leo ilikuwa nataka kujua tu in kali yake ya muziki na nimemwona Silie. Okay, tunashukuru Mungu na asanteni sana kwa kuendelea kuwatch kipindi chetu cha Voice Shift ndani ya Ndoje TV. So niwatakieni wakati mwema na next episode itakujia soon. This is Voice Shift.